Huduma ya Ukombozi na Uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Ndo nini mzimu? Eh?
Mzimu upande wa baba.
Mzimu upande wa baba yake huyo.
Ndio.
Wewe ndio unayeongea mzimu.
Ndio.
Wewe ni mkali sana mzimu. Eh? Wa kizazi kipi wewe?
Kizazi cha pili.
Cha pili, upande wa baba yake.
Ndio.
Mmemharibu nini mjukuu wenu huyu?
Sisi tulitaka aya naimba nyimbo za misibani tu.
Si ndo asili yetu? Je, vipi? Na kuna mabingwa hapo wanasema wameokoka, wanaimba misibani hajawahi kutokea. Bila kuwepo yeye, acha. Sisi kule kwetu Mnyakyusani wanaimba wamama misibani, acha. Unaweza kufikiri ndio ile tambarare tambarare. Ukajua ndio kuna kwenda kwa Yesu, kumbe ndio aheri kwa babu na bibi. Unajua anaongea unadanganya. Yaani asili yetu sisi tumeandaliwa kwenye haya ya madudu, mamisiba, nini, ndio asili yetu. Sasa kuziona waimbaji wenyewe. Kwa hiyo huyu mlimwandaa kama mjukuu wa kuimba kwenye misiba.
Ndio.
We, anajua sana misibani kuimba.
Anaongoza.
Hebu tumsikilize sasa kwanza. Ehe, aimbe tumsikie. Kabila gani nyinyi?
Mbena.
Mbena. Haya, aimbe tusikie sasa kidogo. Ehe.
Wimbo wa kwanza.
Wimbo wa kwanza. Kwenye Ivemba. Ivemba.
Wimbo.
Iwembo.
Uive.
Uiwembo. Uwembo uchige ni uwembo.
Pamwambo pala king'ala kiki kahaisi. Kahaisi kamwandulame ni kiboko cha wachawi.
We.
Kahaisi kamwandulame ni kiboko cha wachawi.
Na wao wanapigana kumbe kiboko cha wachawi. Imba sasa bado.
Mwingine.
Mwingine. Ka kwanza mmekakalili. Pamwambo pale. Kiboko cha wachawi. Maana yake nini sasa? Pamwambo pale. Pamwambo pale kali kali.
Maana yake mwingine ndo huo tulitaka tu.
Aiwa saidia. Pamwambo pale
Pamwambo pala palikainza. O pamwambo pala be.
pamwambo pale kali kali.
Palikainza pamwambo pala be.
Pamwambo pale pali kali mama.
Palikainza batye bibelu bele nilelo.
Mimi wewe.
O batye bibela be. Ubele nilelo batye bibela be. Ubele nilelo.
Halo, na mjukuu anayejua kuimba bwana. Mnaona asili yetu hiyo. Halo. Binti mrembo ndo anakaa msibani pamwambo pa bali bali. Kwa Yesu Hako ni kapili ka wimbo.
Ndio.
Kapo kengine.
Twingi kwa twingi.
Twingi tu kwa. Unaweza katupa tungapi leo?
Twingi we.
Unaweza katupa tungapi leo?
Ukitaka hata 20.
Haiwezekani.
Twingi we.
Tutano, mimi nipe tutano, umeimba tuwili sasa.
Tuote twakipena.
Hivyo hivyo, si ndo kazi yake kwenye misiba ya Wabena? Imba sasa. Umesahau.
Zipo nyingi.
Imba sasa umalize tu tutano.
Nyingine za Mungu.
Zingine za Mungu misibani. Imba ya Mungu tuisikie.
Maana tulikaweka kaweka kaimba na kwaya.
We
Kalikuwa kakiongozi haka.
kwenye kwaya. Sasa kwa nini tena? Nyie mnatoka kijiji gani?
Igagala.
Igagala huku.
Sasa hizi kaliolewaga huko
Wapi?
kwa Waislamu.
We.
Sasa sisi mizimu hatutaki. Hatutaki hiyo dini, tulikataa na wazazi wake walikataa mali kwa.
Mlikataa dini ya Waislamu? Ina shida gani?
Walikataa.
Ina shida gani?
Walisema hawataki kupokea mali, atakuwa haji kutuzika.
Huyo. Sisi tukifa haji.
Kwani Waislamu hawaziki?
Oh, wakizika wanawake hawaendi.
Ah, mnaona mila hiyo.
Hawaendaje?
Lakini nyinyi wa Kristo,
Tunaenda.
kona nyinyi wa babu ni wa Kristo.
Wababu si wa Kristo.
Wewe mko mnasali na kusali. Haya, sasa mjukuu wenu ameokoka. Kwa mmemharibu nini? Mmeharibu nini?
Huyu tumeharibu asizae kabisa. Toka alipozaa kale katoto kamoja tulimwachia tu. Ila tuliharibu asizae, kishika tu mimba tunatoa.
Kwa zinaharibika, kumbe mnatoa nyinyi.
Ndio.
Mnajifunza kitu. Mimba imeharibika, wamechukua.
Tunapotezaga.
Mnapoteza.
Kenye kanajidai si na mimba na mimba. Kanapima. Kanaona kana mimba.
Alafu baadaye
Kanakaa kidogo, kanaona aibu.
Alafu wataalamu kumbe. Nyinyi mnajifanya mmesoma eti mna vipimo vyenu. Mmetoa ngapi kwake hizo, mmechukua ngapi?
Sisi upande wa babu tulichukua 4.
Upande wa babu mlichukua 4.
Tulichukua 4.
Upande mwingine?
Upande sasa mmoja hivi
Ndio alikoolewaga kule na kwenyewe walichukua.
alikoolewaga huko.
Ni wachafu na wao.
Huko walichukua 2.
Walichukua 2. Okay.
Waislamu hao mpaka leo hii tutoto tu wametuweka.
Walipeleka wapi? We tuko mahala. Sawa, sasa nyinyi ni babu zake. Upande wa nani? Wa baba. Okay. Sasa mnasikia huyu ameolewa anatakiwa kuzaa.
Kaka, we, mbona huko haiwezekani?
Haiwezekani nini? Kwa nini haiwezekani?
Alikoenda huko tumependa saizi.
Alikoenda
Kwa Wakristo huko.
ni kuzuri.
Huko kwenyewe ila kuzaa huko.
Sasa mbona mjamwachilia azae? Mbona viulizo kwenye kuzaa vipi?
Kuzaa sasa.
Sasa mmependa alikoolewa kwa wasiwe na mtoto.
Kamume kake kanapenda mtoto.
Ila
Kenye akajazaa bado akajapata mtoto, ila sasa kamke akakuzala kuzaa tena. Mbona kama sisi hatupendi, sisi hatupendi, hatupendi.
fungueni. Akazae haraka. Haraka. Haraka.
Sasa mbona sisi tulifunika kizazi chake, tulifunika, tumefunika
Mlifunika. Muli? Sifunueni sasa, kwani kuna kazi gani?
kufunua tabu.
Ah, inakuwaje tabu wakati mlifunika wenyewe? Eh? Kama mliweza kufunika kufunua mnashindwaje? Jamani, kakazi kenyewe rahisi tu, si ulifunika hivi?
Sasa walisaidia na Waislamu, walisaidia sasa, walisaidia sasa.
Ah, sijui mwenyewe mlikokutana, si tunachotaka pafunuliwe. Tunachotaka pafunuliwe. Haraka. Si mlifunika? Waite haraka. Haraka, anatakiwa kwenda kuzaa huyu. Jamani, wao walifanya tu akafunika. Sasa kufunua shida ni.
Tulitoa nywele zake kichwani, tulitoa nywele,
Ehe.
tulitoa nywele.
Ikawaje wakati mtoto wakati au
Alikuwa anasuka, tumenyoa juzi juzi tu kalipoolewa, tumenyoa, tumeenda hata mkitoa kakichwa kake mtacheka dunia nzima,
tutoe tucheki kidogo.
kanachekesha wewe. Tulinyoa nyoa tupate tumeenda tumenyoa
Umeona mrembo wako jamani.
tumenyoa
Na anakobolewa hivi.
kalikuwa kanasukasuka vizuri, kanapendeza, kanajiporoa. Saizi tukanyoa nyoa, saizi hatuote hata tunyoe.
Ni ampendi wanaojipodoa.
Nywele saizi hatuoti.
Kwa nini? Eh? Kwa nini?
Tunywele hatuoti.
Kwa nini sasa? Eh?
Tunywele utu.
Eh.
Tuliona kanapendeza, alafu katapata mume mwenye hela, alafu katakuwa katajiri, sio tu
Mimi na bibi na babu, mnaona tabia yao. Hataki mfanikiwe.
Nataka mume kaone kabaya kwa sababu vinywele tumetoa toa.
Ah, ili jamaa kaone kabaya.
Ili aoe kengine.
Unaona agano hilo? Unaona agano hilo? Kwa hiyo unakutana na mwanamke ghafla tu ameanza ni mchafu ndani ya nyumba eleweki. Yaani yupo yupo tu haogi.
Alafu muda mwingine humu mbona kanakujaga kanavaa chupi chafu. Chupi zipo topu, hata kifungashio kinajaa sijui midaza ni mingapi.
Lakini
Kakija huku kanachagua kachupi kachafu kanavaa.
kanavaa chafu. Nyinyi ndio mliomchagulia.
Ili kanuke nuke.
Nacheka kama mazuri. Ndio babu zenu hao, asili yenu hiyo, unaona? Hawataki muonekane. Hawataki muonekane. Ndio unakuta walokole wanatisha. Wachafu. Ndara nyekundu nyeusi, afu Yesu ni Bwana. Yesu wapi Bwana wapi? Bibi yako ndo Bwana. Haraka. Vyote anafunguliwa leo. Sawa? Sawa? Sawa.
Ndio.
Vunja agano. Vunja agano hilo. Maana yake funua kwa kazae.
Navunja agano. Wengine wanakimbia Waislamu.
Ah, utajua mwenyewe. Mimi ninachotaka mfunue. Naachia moto kila kona. Naachia moto kwa Waislamu, naachia moto. Naachia moto wa Yesu Kristo. Haraka, hakuna kutoka. Kila mmoja aliyehusika. Haraka. Anatangulia yupi? Anatangulia yupi kufunua haraka? Anatangulia upande gani?
Bwana baba,
Aya, haraka, haraka. Moja.
tunafunua kizazi chake tulikofunika kwenye shimo, tulichanganya na nywele zake.
Haraka. Funua haraka.
Tunafunua kizazi chake kinageuzwa.
Haraka, naachia moto haraka, funua haraka. Takiwa kwenda kuzaa haraka.
Tumemaliza
Mmemaliza kufanya nini?
kufunua kizazi chake kimerudi.
Kimerudi, anaenda kuzaa.
Ndio.
Toa kauli yako ya mwisho haraka.